Usishangae unachoweza ukiona, pigia mstari tu. Nimekuambia kuna balaa zito, Iron Fist. Hatimaye asubuhi na mapema tunaanzia katika pori moja. Kulikuwa na viboa fulani viko hapa. Pametulia mno. Kuna bwawa lilikuwa limeweza kutengwa. Maji machafu sana. Lakini ndani ya yale maji huwezi amini kulikuwa na mtu. Na mtu huyo anaishi. Hakika inashangaza, Harold Mitchum aliyeuawa na mtoto wake unaweza kumuita Wood. Huyu jamaa bado ana survive. Nini kinachoweza kumfanya huyu jamaa aweze kuishi? Ni mara pili anakufa na kuweza kurejea tena. Ina maana kwamba huyu jamaa ni immortality, kisichokufa. Akijicheki kwa fresh kabisa. Hata kile kidole ambacho aliweza kujikata hakionekani kwamba kuna jeraha. Akicheki mazingira hapa yanamshangaza. Ina maana kwamba kazaliwa upya. Anarudi tena upya katika maisha. Baba Harold Mitchum. Huyu ni mtu aina gani? Kile kisu kiko pale pale. Lakini hasikii maumivu, hasikii chochote. Na baada ya kuweza kukichomoa kile kisu, kulikuwa hakuonekani damu yoyote. Hii kazi hii hatari hii. Akatoka pale kwenye maji. Sijui kama ana akili sawa sawa kuweza kujitambua, lakini bado ana survive. Yuko fresh kabisa Harold Mitchum. Woda. Hiyo hapo ni 25, yote ikiwa ni kama utangulizi wa mashine kale unaweza kuita Iron Fist, ikiwa ni season 1 na The King tunazidi kusonga mbele. Finn Jones ndio mkali anazidi kuweza kusongesha mbele. Hadithi itakuja kuweza kuungana tu Daredevil, Luke Cage, The Punisher, yote itasimama sehemu moja kwa sababu wote walikuwa wakiweza kupambana na Hands. Unajua mpaka sasa hivi hatujajua Hands ni akina nani, kundi gani. Tunafahamu kwamba linamilikiwa na Madam Gao, lakini sidhani wapo kila mahali, na wengine wanaamini kwamba ni msaada mkubwa, lakini Konglang wapo kwa sababu ya kuweza kukabiliana na Hands. Ni maadui wakubwa sana, na Iron Fist inasemekana ndo mtu wa pekee wa kuweza kuangusha Hands. Twende sawa. Hands wanatoa maisha, aliyekufa kumrejesha na kuweza kuwa hai. Kwa uwezo gani waliokuwa nao? Harold Mitchum anasema kwamba Hands ndo aliweza kumsaidia mara ya kwanza baada ya kuweza kuugua na kensa, kufa na kuweza kurudi. Sasa kwa mara nyingine tena anarudi. Du. Madam Gao alikamatwa hapa.
Danny.
Dani.
Understand why we
Je, tu kwa nini tumeweza kumleta hapa?
Enemy choose the battlefield
Anasema anahitaji kuweza kufahamu kweli wote.
of strength.
Why should we be enemies?
Sasa inakuwaje sisi tukaweza kuwa maadui na wewe?
Enemy bait you into a trap.
Anaambia nyinyi ni maadui.
Take her in.
Tena mmeingiza watu wengi sana kupitia mitego yenu.
Please, until I find out what I want to know
Sasa at least kwa sasa inawezekana kuweza kupata kile ambacho nahitaji kuweza kujua.
I will
Unataka kuweza kufahamu nini?
about my
Anasema kuhusiana na baba yangu, kuhusiana na mama yangu, nini kilichoweza kutokea?
asking about 15 years ago.
Anasema ni miaka 15 imeweza kupita mpaka sasa hivi.
Tell me what I
Sasa mimi nitafahamu vipi kuhusiana na tukio la babako? Takupa. Chai.
Danny, wait.
Dani, inatosha. Mama ana hata pressure.
Can I talk to you for a minute?
Naweza nikaongea naye japo kidogo dakika kadhaa. Na inaonekana kwamba ana paniki. Claire alitaka kuweza kutoka naye. Unajua Claire alishaweza kusaidia watu special wengi sana. Alishamsaidia Matt Murdock katika Daredevil, Luke Cage pia. Sasa anakutana na Iron Fist tena. Yaani ni watu ambao ni special anakutana nao. Na ni watu ambao wanafanya kila kitu kuhakikisha kwamba New York City inakuwa safi. Kwa hiyo ashangai kuweza kumuona Iron Fist yuko hivi. Shakutana na watu wengi ambao ni wajabu kuliko hata yeye.
You. Because it looks like we're on the fast track.
If my father was
Anasema baba yangu aliweza kuuawa na huyu ndo aliweza kuhusika na hili tukio. Itakuwaje niweze kumwacha? Sasa issue inabidi uweze kuwakabidhi askari wa polisi, naambia hapana. Nguvu ya polisi na nguvu mama huyu alikuwa nayo sio rahisi kuweza kumdhibiti.
You feel better about that.
Just be done.
Ulisema kwamba utakapoweza kupata kweli utakuwa bora, utakuwa sawa juu ya hili swala. Lakini bado unaendelea kuweza kulifuatilia. Shida yako ulisema unataka kuweza kujua kweli nani aliweza kumuondoa mzazi wako, nani aliweza kumuua baba yako na mama yako.
Sasa kipi kingine ambacho nakihitaji?
Yeah, so?
Sodium pentothal. Truth serum. If you get it for me, we'll dose Gao. She'll tell you everything that you want to know and no one gets hurt.
Hey.
Vipi, uko salama?
Hey?
Alikuwa na mashaka na Kali Wings, anasema ndio niko salama.
What do you think?
Sasa unafikiria nini? Tufanye nini kuweza kupata jibu kwa Madam Gao? Anasema hakuna njia nyingine sahihi. Kama ikifeli ya kwanza itabidi tuweze kumpiga na atasema. Kuna njia ambayo Claire aliweza kuitoa. Ya dawa fulani ambazo ukiweza kumdunga mtu basi anazungumza ukweli wote. Hiyo dawa iweze kutafutwa haraka. Harold Mitchum. Najua jiamini kwamba yuko hai. Kuta watoto wanachezea maji naye akapita pale.
What's your problem?
We bro, una shida gani? Anachekelea maji.
Hey, I'm talking to you.
Naongea na wewe, hilo eneo ni la watoto. Sehemu anapoweza kuchezea.
Is that your son?
Huyo ni mtoto wako?
Yeah.
Akaambia ndio. Kwa hiyo
I have a son.
hata mimi mwenyewe pia nina mtoto.
Okay, and?
Na nini kingine? Alifurahia maji tu. Akaongea sana akaamua kusepa. Kimwangalia kama kichaa kichaa. Lebeto kaitundika zake tu hapo kiunoni. Yu wapi anapoweza kuelekea? Harold Mitchum karudi kwenye maisha tena upya. Hii si kasheshe hii. Na aliyemuua ni mtoto wake, unaweza kumuita Woody. Sasa wakati huo Joy yuko zake kwa anapiga piga story. Kuna mambo anazidi kuweza kumshangaza. Hajui kakake ni wapi alipoweza kuelekea baada ya mara ya mwisho kuweza kuachana. Akiwa arehare alipoweza kuelekea Woody hajui ni sehemu gani.
Back. Tell me what's going on, or I'll find out on my own.
Kwa hiyo alikuwa akiweza kumpigia simu aweze kumwambia kila kitu ambacho kinaendelea. Amwambie ukweli. Hatimaye atatafuta njia yake ya kuweza kupita. Hey, Danny. Joy.
I knew I'd find you here.
Bora hata nimekupata hapa.
There's a
Kwa sasa niko busy kidogo.
Yeah.
Anaambia bodi imeweza kutufukuzisha kazi, imetusimamisha. Eti nini?
The board fired us.
Ndio, bodi imeweza kutufukuza si kazi.
Can't even.
Inasemekana kutokana na wazo ambalo liweza kulipeleka mezani. Kwa hiyo tumeweza kustopishwa kazi mimi pamoja na ndugu yangu. Sababu ni wewe.
This is my fault?
Kwa hiyo ni makosa yangu? Yes, kwa 100% ni makosa yako.
I'm so sorry.
Naomba unisamehe, sikuwa na maana hiyo.
And I can't find Ward.
Na kingine, sijampata Woody, maana alinichukua akanipeleka katika jengo fulani. Akiniambia kuna kitu muhimu sana anataka kuweza kuniambia. Ukweli mtupu. Lakini ghafla alichenji akaondoka. Unafahamu chochote kuhusiana na hilo jengo?
Right now.
Ambia kwa sasa naomba uniache niende.
He took me to this Art Deco building on 57th. Said he wanted to show me something.
Ndiyo, ni ghorofa ya 57. Alisema kwamba anataka kuweza kuonyesha mimi kitu. Lakini ghafla alichenji akakimbia.
No.
Unafahamu chochote kuhusiana na hilo jengo? Akaambia hapana. Nawe pia nakuamini. Inaonekana kwamba unanidanganya. Nimekwambia hivi, usije ukaweza kwenda katika hilo jengo tena.
We're near there.
Wala usije ukaweza kwenda mahali yote pasipo ruhusa yangu. Naomba niondoke kwa sasa. Ila katika hilo jengo usije ukaweza kwenda. Je, anaficha siri kwa sababu babake anaishi. Lakini mzee tayari alishaweza kuoa na Woody. Lakini anaishi tena. Pita pita huko anataka kupambana hata na njiwa. Hajielewi.
Knick-knack on my
Anaimba imba tu. Ngia mambo ya ajabu ajabu.
head. Give a dog this old man.
Na jamaa anauzauza mikate mikate hapa. Harufu ikawa imemvutia.
It smells good.
Harufu nzuri.
It's
Hii nini jamaangu?
You never seen
Ina maana kwamba hujai kuonaga kitu kama hii?
Smells so.
Anaambia hapana, harufu yake nzuri. Sasa napeleka mkono kwenye maji ya moto eh? Hey, wait, wait, wait. Kaungua.
What the hell are you doing?
Unafanya nini jamaangu? Pale pale alianza kutapika. Jamaa alichokiona.
That is nasty.
Pona ni kinyesi. Ya, tapika kinyesi.
That's better.
Hapa kidogo najisikia fresh.
Yeah, much, much better.
Hapa babu kubwa kabisa. Baba akaona toba. Hii balaa gani tena imeingia hapa mjini? Madam Gao anafahamu historia za watu wengi, haijulikani sababu ni nini.
What difference would it make? You are not a
Vipi, wajionaje na hali?
Trying to be polite.
Anaambia unadhani kuna utofauti wote labda mwanzo na sasa hivi?
Regret hovers around everything you do.
Anasema nakumbuka ofisi ambayo uliweza kukabidhiwa ilikuwa na kila kitu ambacho ulipaswa kuweza kukifanyia kazi,
Patronizing.
lakini baada ya kuweza kuingilia mambo yasiyoweza kukuhusu ulianza kupoteza kazi yako na watu wa karibu pia.
That the thing that makes
Sasa unafikiri hata kama umeweza kuachana hilo swala na ukahamia upande wa pili wa Iron Fist, unafikiri kuna chochote kitakachoweza kubadilika?
Bullshit!
Unajua ni upuuzi unaozungumza.
All. Okay, when they were beaten up and bleeding and looking for help, they came to me.
Anasema ndio, Daredevil alijaribu hivyo hivyo ukamsaidia.
They haven't got.
Luke Cage alifanya hivyo hivyo ukamsaidia. Sasa ni Iron Fist.
You won't shut.
Unafikiri kuna tofauti yote?
You are looking for who you want to be. Your destiny.
Unapaswa kuweza kujitambua ni nani,
For you to involve Danny
sababu unapoingilia mambo ya ndani nayo utaingiza matatizo pia kwa watu wa karibu kwa upande wako.
problems It would have already happened.
Ni bora ukajitoa kabla hilo jambo la kweli halijaweza kutokea.
Happen.
Utakuwa na furaha, nitakupa garantia ya maisha yako, hakuna atakayekufuatilia kama utakubali kuniachilia mimi kabla watu hawajaweza kuja, kwa sababu naamini watakavyoweza kuja, unajua ni kipi atakachoweza kukifa. Nifungulie hapa.
I'm not abandoning Danny.
Anaambia siko tayari kuweza kumtupa Danny, hajanikosea.
How do you know my men aren't at her door?
Na unafahamu nini kuhusiana na watu wangu walikuwepo chini ya mlango?
Break.
Ambia jambo lote bali kiweza kutokea kwa mamangu nitakuwa. Ghafla Claire aliitwa, sababu Madam Gao anapoweza kuelekea ni kuzungumzia masuala ya familia yake, kwamba hata mamake pia huenda akaweza kuingia katika hatari.
Hello, Miss Wing.
Vipi Miss Wing?
Well,
Vizuri. Kafunga mlango, anataka kuweza kuongea na Madam Gao kwanza. Anaropoka mambo ya kipumbavu, anafahamu siri nyingi sana, anawajua wote hawa. Sababu ni nini? Daniel alikuja kutafuta dawa alizokuwa ameweza kutumwa na Claire. Ni ndani ya kampuni, lakini kumbuka bodi imeweza kuwasimamisha wote, hata kama yeye alikuwa ni mfanyakazi pale, naye pia akastopishwa. Bodi ina watu wengine, Ngale ndo mrithi wa ile kampuni, ndo bilionea pale, lakini bodi ilichagua watu wengine ambao wataweza kuendesha ile kampuni. Unajua katika mashirika kuna watu wana shareholders zao.
Mr. Rand?
Mr. Rand.
Hey,
Hey, vipi?
how are you?
Unajionaje naye?
Hey, you're not allowed here anymore.
Haupaswi kuweza kuwa hapa tena. Naambia ndio. Nimekuja hapa, anahitaji msaada wako. Na baada ya kuweza kumaliza nachezo kihitaji, basi nitaondoka.
I really like my job.
Napenda kazi yangu. Napenda kuweza kuwa hapa. Nikikutwa mimi naye hapa, tafukuzwa kazi. Akaambia kuna kitu nataka unisaidie. Baada ya hapo nitaondoka.
If you get caught, you never saw me.
Of course.
Haya. Utakachoweza ukipata hicho unachoweza ukihitaji, basi hakikisha kwamba hata kama ni kadi nitaweza kukupatia. Chukulia kama hujaniona. Kambepo.
It's exhausting, isn't it?
You know, I'm not above shoving a sweaty sock in your mouth to
Naomba uweze kufunga mdomo wako sababu sina ubi yote kuweza kuzungumza nawe. Nafikiri ni kitu ambacho kinakuchosha pia.
You can
Nakumbuka yale babu yako aliweza kuyafanya. Alitaka kuweza kupitisha katika njia sahihi, akakufundisha kile ambacho alikuwa nacho yeye, ili baadaye uweze kuja kuweza kuwa shujaa.
You didn't.
Unafahamu nini kuhusiana na mambo ya babu yangu? Nini unachotaka kuweza kunikumbusha kwa mtu ambaye tayari ni marehemu?
You know Nakano.
Nadhani unafahamu kwamba wewe sio mtu wa design hiyo. Unafanya hichi kitu kwa lengo lako binafsi.
Well,
Sijajua nini unachoweza kukizungumzia na sikuelewi unachokiongea unamaanisha nini.
not understand this one. That's a saying anyone in Japan would know.
Yale yote yaliweza kutokea Japani
Look that up.
Hapa nilipoweza kufikia kwa sasa naonekana kabisa maisha yangu ni bora. Kwa hiyo sitaki kuweza kuyakumbuka nyuma.
Saw the wider world, understood what was at stake, just as
Anasema unapaswa kuweza kuelewa kila kitu.
Charade to continue, all will be lost.
Ulipaswa kuweza kuendelea na masuala yote ya Shawei.
I will allow you to proceed with
Na mimi pia nataka niweze kuamuru kwamba uendelee kuweza kufanya kile ambacho babu yako aliweza kukupatia. Huenda alikuwepo ni mashujaa waliweza kupitiliza kuliko hata hawa unaweza kuwaegemea sasa. Na alisha challenge na mashujaa wengi na kuweza kuwashinda.
Stop.
Nimekwambia acha. Acha kuzungumza.
What he'll do when he finds out the truth.
Nini utakachoweza kukifanya pindi ukweli utakapoweza kupatikana?
He will never
Nini utakachoweza kukifanya pindi Dani akiweza kupata ukweli juu yako?
honor the warrior your grandfather.
Babu yako alikuwa ni shujaa. Sasa weka heshima yake ya ushujaa. Alita Claire. Hali ya Kali Wings ilionekana kuchange sababu hatujui nini. Vipi unaumwa?
You're sick.
Ikabidi kuweza kumtoa pale. Madam Gao anatabasamu. Anajua nini kinachoweza kumsibu Kali Wings. Hii ni kasheshe. Harold Mitchum alifika kwenye kampuni ya Randy Enterprises. Akisoma ni Randy. Rendo Randy? Sio jina langu hili. Harold Mitchum.
Isn't it my name?
Kuna dogo alikuwa akipita hapo. Kampiga kikumbo. Jamaa alimwangalia sana mzee. Ndio kwanza tunamwona ni nani, tutafahamu mbele zaidi. Harold hakuwa na pressure. Sasa nataka kuweza kujua jina lake ni lipi hapa. Lakini alivyoangalia pia jina lake lipo. Alijaribu kuweza kuangalia taswira yake katika kioo ilivyo sasa. Wakati kaweka mkono pale kwenye kioo,
Harold Meachum.
alisoma jina Harold Mitchum. Ile mikono wakati kaibanika pale kwenye kioo. Huyu mtu si wa kawaida, iliacha alama. Sasa akahitaji kuweza kuingia moja kwa moja mpaka ndani ya hii kampuni. Anaelewa mpaka kodi anazifahamu.
Birthday.
Sasa anataka kuweza kuelekea moja kwa moja kwenye kampuni kutaka kuweza kujua. Kashapata jibu kwamba hii kampuni ni kampuni yake na watoto wake ndio wanaweza kufanyia kazi katika hii kampuni. Alihitaji kuweza kuelekea katika ofisi iliyokuwa ikiweza kumilikiwa na binti yake, wanaweza kumuita Joy Mitchum. Lakini bodi ilishaweza kuwafukuzisha. Jina lilokuwepo kwa sasa ni jina la mtu mwingine anaweza kumiliki ile ofisi. Na huyo atajuta. Kampuni hii mwanzo ilikuwepo ni rafiki yake ambaye ni marehemu. Kuonyesha kwamba anampenda, basi hakutaka kuweza kutoa picha yake. Jina la Randy likabaki na Harold Mitchum akaendelea kuweza kuendesha ile shirika. Akajitangazia kifo. Nafasi akawapatia watoto wake wawili. Picha ya Rendo Randy iko pale na picha yake hapa. Kaiangalia sana tu. Akazama mpaka ndani sasa.
So, this is my son's office.
Anasema ni ofisi ya mtoto wangu.
Ward.
Wood.
Frank Robbins.
Frank Robbins.
Who the hell is Frank?
Huyu Frank Robbins ni nani? Alishangaa sana. Jina hili lafanya nini katika ofisi ya mwanae? Mambo yamebadilika kabisa.
Where is everyone? What?
Watoto wako wapi? Mbona kimya hapa? Aita Joy Wood kimya.
I need to go home.
Inabidi niweze kwenda nyumbani.
Basi ilibidi kuweza kufuata simu ili kumpigia kijana wake aje kumpokea. Wanamuita Kyle.
I was relieved to hear from you, sir.
Hapa niliweza kuondoka mheshimiwa
I lost the company.
kwa sababu yako hiyo.
Contacting me before.
Lakini kuweza kubaki hapa, nilibaki kwa kuweza kusubiria wewe, sababu kampuni tulishaweza kuipoteza kila kitu. Joy ana kazi, Woody pia ana kazi.
How could they lose the company?
Inakuwaje tuweze kupoteza poteza kirahisi rahisi kampuni?
Voted them all out.
Anasema wamefukuza watu wote na sasa wametengeneza bodi mpya. Kwa hiyo kuna mpumbavu mmoja kasababisha yote.
Sir, I don't.
Unajua sababu nini? Akamwambia hapana.
Hey,
Vipi, unatumiaga kinywaji? Unatumia pombe kali?
That's an.
Ni jamaa yangu tu alikuwa ameweza kukaa nayo tu hapo. Una kinywaji kingine tofauti na hichi? Alimwambia angalia hapo, kuna pombe kali, maana shida yake ni kupata pombe kali. Kyle anamwogopa bosi wake kishenzi, maana huyu ni nyang'au. Akapata kutoa loko.
Is everything all right, sir? You
Kila kitu kiko salama mheshimiwa, maana inaonekana haupo sawa.
what'd you do if you found out you could live forever?
Je, utaweza kufanya nini pindi ukiweza kupata njia ambaye utaweza kuishi milele? Utafanya nini?
ice cream for breakfast.
Nitapata ice cream kama breakfast nikiwa fukweni na mpenzi wangu.
Yes.
Amazing.
Ajabu.
Thank you, sir.
That wasn't a compliment.
Ni tofauti. Ujamaa bado tunamwona anazidi kusonga mbele baada ya kuweza kupamiana na Harold Mitchum. Alikuwa akiangalia sana mazingira na ile jengo. Wanamuita nani hatujui. Lakini hapa kuna jamaa anafanya biashara uzaji tu wa vitu, huduma kwa raia. Ni black mmoja alikuwa akiweza kupiga piga mahesabu. Tayari kufunga maana biashara yote anafanya kwenye gari.
What is around the front?
Oya, unatakiwa uweze kuja kwa mbele huku ndo huduma tunatoa. Jamaa akapitia pale pale nyuma. Nakwambia pitia kwa mbele, akavuta pipe wrench.
Can I help you?
Naweza nikakusaidia?
You don't get out of here. I will.
Ondoka hapa la sivyo nitapasua kichwa chako. Jamaa hata pressure. Alipokea moja nzito akazimishwa gari pale pale. Sio mtu wa kawaida. Kafunga. Tumefunga kabisa, hakuna huduma. Kaseti mambo yake fresh akamfunga mtu huyu. Kuna kitabu cha Dani Rand Enterprises alikuwa nacho kwa akiwa anaangalia sana ile jengo. Basi hakuna pressure. Alitoa karatasi fulani, sijui anaziita pepa nini bwana hizi. Sometimes zinakuwa zikiweza kufungiwa fungiwa vipi nini. Kaona kunja ni karatasi kama unavyoweza kuona. Kunja fresh. Kama anatengeneza kitu kama star. Lakini baada ya kuweza kuitengeneza ikiwa ni karatasi tu ya kawaida, hubadilika na kuweza kuwa chuma, kuweza kuwa star ya kweli kabisa. Sijajua uwezo gani mtu huyu naye pia alikuwa nao. Sio kuongea. Lakini nafuatilia issue ya kuweza kumfuatilia Dani. Ni chuma kabisa. Kaikita pembeni mwa mwamba.
What's going on?
Wewe unaweza kuniambia nini kinachoweza kuendelea? Dada yake bado anampigia simu. Ambia mimi niko salama, uko na shida. Tutawasiliana baadaye. Zakaja katika mjengo babake alikuwa akiweza kuishi. Sasa hivi nataka kuweza kuutawala. Mbona kwamba mzee bado ana survive. Si pressure hii.
Hello?
Hello?
Kyle?
Kyle.
After your mother delivered you,
Baada ya mama kuweza kuleta ulimwenguni,
the nurse wrapped you in a blanket,
nilikuweka kwenye blanketi, nikakuweka katika mikono yangu.
you in my arms. I thought to myself,
Niliona mimi mwenyewe binafsi
this is my son.
kwamba huyu ni mwanangu.
Not the broken pieces.
Yeah, haijavunja amani yote wala usijali.
Aren't you dead?
Wewe ulikufa? Niambia ndio.
Something about the treatment from the...
Naweza nikasema kwamba nilipata matibabu ya maana sana kwa watu wanaweza kujiita hands.
Oh, that's not right. I
Sawa, nilikufa mara mbili na mara ya pili uliniua wewe. Lakini hapa sasa hivi naishi.
Able to come back.
Nimerudi.
Okay.
Okay, poa poa.
Was everything?
Vipi, kila kitu kiko salama?
Was any of it good?
Juu ya yote uliweza kuyafanya, kuna uzuri wote uliweza kupata?
Am I a monster?
Ukiniangalia mimi ni katili? Wood, nakuuliza.
Really think?
Ndivyo unavyoweza kufikiria? Kaambia ndio.
Definitely.
Yaani kabisa kabisa wewe ni katili. Kisu alichomtoboa nacho ndo mzee kaja nacho. Kakamata mkononi. Wood akajua hapa nimekufa. Kwa nini? Mzee anasikitika sana. Kwa nini mwanae anamfanyia ukatili? Wood akajua nimekwisha. Kisu alitupa. Akimwomba msamaha na kuweza kumwambia nakupenda sana. Saudi aamini kwamba huu ni baba au ni roho tu ina survive hii.
I'm sorry.
Hii sio roho imejipandikiza katika mwili wa mzee. Maana kama hivi ni mara ya pili, si hatari?
I love you.
Nakupenda wewe, nakupenda mno.
You know that, don't you?
Hasani unajua.
I don't know that.
Ananiambia hapana, hilo sijui.
I love you.
Nakupenda.
I died.
Nilikufa.
I came back.
Sasa nimerudi. Eh?
That grave.
Hapo babu kubwa. Babu kubwa kufa na kuishi. Mambo gani yao tunaishi na mzukani? Dani akarudi.
Colleen?
Anashangaa Colleen vipi, mbona kajipumzisha, kuna tatizo gani?
All right.
Ananiambia niko salama wala kuna shida.
Flu.
Ni mafua tu, kizunguzungu cha hapa na pale.
Elevated.
Ananiambia hapana, sio mafua kama anavyoweza kusema. Hali yake inaonekana kubadilika, sijajua sababu nini.
Please, no big deal. Just get
Mfuateni Gao muweze kupata ukweli mnaweza kuutaka. Issue ya mimi si kubwa kama mnavyoweza kuifikiria. Nenda katafute ukweli unaweza kuutaka kwa Madam Gao. Dawa umekuja nazo? Akaambia ndio. Sasa inabidi adungwe sindano.
If I give her too much
Anasema nikimpatia zaidi huenda akafa,
or too little,
lakini nikimwekea kidogo itafanya kazi. Jamaa anataka kupata ukweli, ilikuwa kuwaje wazazi wake wakafa. Hii hadithi anaamini Madam Gao anafahamu. Anafahamu issue kubwa sana kuhusiana na babake.
Are you?
You are about to face something you are
Unajua una imani na kitu ambacho hakipo kabisa.
You got something scarier than a
Nafikiri nimepata kitu ambacho kinakutisha sana wewe. Ni dawa tu.
Tie her arm off.
Mfunge mkono wake, nataka nipate mshipa mkuu wa damu. Madam Gao na pressure. Hawa na watoto wanacheza tu. Hapo huwezi ongea uongo kupitia hiyo dawa. Utaropoka ukweli wote kama utashindwa kuweza kucontrol akili yako.
That's it.
Ndio hivi tu.
That's all.
Yaani ndio yote mnaweza kuyafanya? Mambo yalichange.
What am I doing here?
Get ready.
Inafanya kazi.
How did you know my father?
Umemjuaje baba?
It's your mother that I knew. She introduced
Mama yako ndio ninayemfahamu. Aliweza kunitambulisha kwa babako.
Months. She was easy to manipulate.
Alikuwa easy sana babako.
True.
Anasema hapana, si kweli.
Not working.
Haifanyi kazi.
Rando won't have anything to do with us.
Anasema Rando alisema yuko tayari kuweza kufanya kila kitu, kuweza kufanya kazi na sisi.
Harold
Lakini Harold
is a different story.
ni hadithi nyingine tofauti.
More than willing to.
Tena zaidi ya hivyo unavyoweza kufikiria.
And when your father found out, well,
Baba yako alikuja kuweza kupata ukweli.
What are you talking about?
Anazungumzia nini? Wewe! Babangu alipata ukweli gani? Vipi kuhusiana na Harold? Yeye hajafanya kazi hii. Ndio ishafanya kazi hivyo.
You know, she might not have the answers you're looking for.
Danny! Kali Wings anakwenda chini. Sio mafua kama wanavyofikiria, hali imesha chenji.
Kumbuka alikatwa. Claire akakumbuka ile tukio binti huyo aliweza kushambuliwa kule Anjo. Kuna binti alimpiga panga la mkononi. Natumai kabisa lile panga la sumu.
Do you really think your drug
Madam Gao anakurupuka na kuweza kuambia hivi, mnafikiri kabisa kwamba dawa mliweza kunipatia inawezekana kuweza kunipatia mimi athari nikaweza kuongea ukweli unaweza kuutaka? Ni upuuzi.
It's too late.
Mmechelewa. Huyo mwanamke atakufa kwa sumu hiyo. Hawezi kupona. Jinsi ya pekee ya kuweza kumsaidia ni nyinyi kuweza kuniachilia mimi nikaweza kurudi kwa watu wangu. Nitaweza kuwapatia njia sahihi ya kuweza kumsaidia huyo mwanamke. Sababu kila sekunde moja inavyoweza kukatika ndivyo sumu inavyozidi kuweza kutapakaa katika mishipa yake.
Each second you waste,
Kila sekunde moja mnaweza kuipoteza atakufa. Kali Wings alimwomba Dani aweze kumpigia simu Sensei, mwalimu wake wanaweza kumuita Akudo, aweze kuja hapa, ataweza kumpatia msaada. Nje huyu jamaa bado anazidi kuweza kuonekana kuna staa nyingi zikita pale pembeni akimpiga huyu jamaa mkwara kishenzi. Sasa kuna mtu anamuita Akudo, inabidi aweze kufika, labda ndo mtu pekee atakayeweza kumsaidia binti. Binti alitaka mtu aweze kupigiwa simu. Nje kuna mlinzi mmoja alikuwa akiweza kupita.
What do you want, Ward?
Unachohitaji nini, Wood?
Do anything you have.
Nitafanya chochote unachoweza kukihitaji.
I want you to leave me alone.
Nahitaji uweze kuniacha mimi mwenyewe.
I don't want any part of Rand
Sitaki chochote kutoka kwa Rand
or any of this insanity.
au upuuzi huu unaweza kuendelea.
In life.
Nataka maisha yangu binafsi. Uniache mimi na Joy. Basi.
So you'll let me go.
Okay, kama ulivyoweza kusema. Kwa hiyo unaniacha niende?
Healthy and whole. I'm
Mimi shida yangu ni kwamba nahitaji familia yangu iweze kurejea kwa pamoja. Tuishi kama mwanzo. Sio kukuacha uende. Nahitaji kuishi na watoto wangu.
only trying to toughen you up so you could.
Nimejaribu kuweza kufanya kila kitu kuhakikisha kwamba unakuwa vizuri. Na hili swala sitaki liweze kuwa ni siri tena. Nataka hata Joy pia aweze kufahamu kweli.
I can go.
Na kuuliza naweza nikaenda?
That's what it takes. Yes.
Ndio. Akaamka Sepe.
Thank you.
Asante.
No, I just want what's best for you and your
Lakini kuna kitu kimoja ambacho unahitaji kuweza kukifanya, kitu ambacho kitakuwa kizuri kwa dada yako pia. Kumwambia ukweli. Je, usije ukaweza kumuingiza katika issue. Anaambia ni binti yangu. Anapaswa kuweza kuelewa kwamba babake naishi. Baba, ukifanya hili jambo kwa Joy, watamtafuta na kuweza kumuua.
If you do that,
It's going to put an end to all that.
Ambie mimi mwenyewe najua ni njia gani ya kuweza kumaliza haya yote. Woody, wewe kama unahitaji kuondoka, ondoka. Lakini mimi na Joy tutaweza kufanya hili swala kwa pamoja. Wewe nenda.
We'll be fine.
Tutakuwa salama. Swala la Hands mimi nitadili nao mimi mwenyewe. Mzee anataka Joy aweze kufahamu kwamba anaishi. Sumu inazidi kuweza kumzunguka binti, hatujui nini kitakachoweza kutokea maana hali ishakuwa ni mbaya. Kuna mtu anamuita Akudo anataka kuweza kufika.
We're gonna get out of here.
Tuondoka hapa.
Everything's gonna be okay.
Kila kitu kitakuwa salama.
I don't know.
Anaambia hata sijui.
Say it.
Say it, sema hivyo.
Okay.
Kwamba kila kitu kitakuwa salama.
We're gonna be okay.
Tutakuwa salama. Madam Gao alicheka.
You're such children.
Hakika nyinyi ni watoto bado. Simsikilize mwanamke.
We're gonna get through this.
Tutadili na hili swala.
Yep.
Ghafla taa zinazima pale pale. Mama anaambia time is up.
Time is up, Danny Rand.
Danny Rand ndio umesababisha yote sasa.
Going Because of you.
Wanakuja. Wengi wanakwenda kuangamia kwa sababu yako wewe. Anasema kuna atakayekufa.
It's the dark.
Anasema siku zote tunapokuwa katika giza basi ni rahisi kuweza kuiona njia. Kapasua kioo. Nini? Kuna kamera hapa ilikuwa ikiweza kutusoma soma.
They're getting a lay of the land.
Mabomu ya wachafu yanazama ndani. Hatari ni hatari. Claire akaona Mungu wangu. Nini tena hii? Madam Gao ametulia, naamini hii ni timu yake itakuwa imeweza kuja kumsaidia hapa. Wanazidiwa na moshi. Nyumba inavunjwa vunjwa. Eh bwana. Ndani. Kuna watu wanashuka hapo ndani, mzee wako na mashine. Kuna maski maalum. Baba ikabidi kuweza kuitumia Iron Fist. Cheki shughuli. Kuna mzembe. Claire yuko na kucha za chuma.
Wow. Hapo sasa. Kula nzito. Woo! Game is over. Wamefanikiwa kukabiliana nao.
Claire. Colleen.
Claire, Colleen, vipi? Mimi niko salama. Hali ya binti inazidi kuwa mbaya.
We need to tie these guys up.
Hao jamaa
This is not ninja shit.
ni wapi alipoweza kutokea?
These guys are military.
Ana alivyoweza kuangalia. Hao sasa askari wa polisi.
Don't move.
Usiende mahali, inabidi kuwafunga.
Look to your girlfriend, Danny.
Mwangalie mpenzi wako Danny.
Doesn't have much longer to.
Kwa sababu hana muda mrefu wa kuweza kuishi.
You escort me to my.
Wewe inabidi uweze kunisindikiza kwa watu wangu, hatimaye nitaweza kukupatia dawa ya kuweza kumsafisha Kali Wings.
I will have the antidote ready and waiting outside, but you must decide now.
She's lying.
Anasema anadanganya.
Don't do it.
Usije ukaweza kufanya kitu kama hicho. Usimsikilize kwa upuuzi, anaweza kukuambia.
Danny Rand told me that you've had experience with the hand.
Danny Rand kaniambia kwamba wewe una experience ya kuweza kuwajua hands. Udi alikuja kuweza kukutana na mzee. Naomba niweze uniambie.
Your price.
No amount
Nitakulipa. Naambia hapana. Hatupo kwa sababu ya malipo.
you were looking for.
Nitakuambia hicho ambacho nakitafuta.
There is a legend about a shepherd
Kuna hadithi ya mchungaji mmoja.
of my great-grandfather.
Hiyo hadithi babu yangu aliweza kunihadithia.
With the hand just like your father.
Anasema issue hands haikuwa na tofauti na baba yako alivyo.
Than once.
Kuna mtu mmoja.
Time he arrived back at the village, his
Sababu mtu huyo pindi alipokuwa akiweza kufa na wakati alivyokuwa akiweza kurudi katika hicho kijiji, mambo yalikuwa ni tofauti.
Each time he came back,
Kila anapokufa na kuweza kurudi husababisha majanga.
Without warning.
Bila onyo lolote, alikamata watoto wake wawili akawapiga moto na kumwondosha mke wake.
When his wife discovered it, she fled with her only remaining child in her arms. They destroy the ones closest to them.
Alisambaratisha wale wote wa karibu kwa upande wake. Udi akaona mbona ishi na musu.
The only solution is to run.
Kwa hiyo solution ni moja tu, kukimbia. Udi akaona Mungu wangu. Sasa hii ni hadithi aliweza kupewa ya mchungaji mmoja ambaye naye pia alikufa akarudi. Naye kuna kitu ambacho aliweza kufanyiwa na Hans, akawa ni wakufa na kurejea, na pindi anaporudi huwa watu wote wa karibu kwa upande wake, hata watoto wake pamoja na mkewe. Mbona sasa hii issue ni ya baba? Kwa hiyo nikiendelea kuweza kukaa karibu na mzee, nami nimekufa. Kaona kwanza hapa ni kuweza kujitusua, ajipige geji na kokeni. Haya ni madawa ya kisasa kwa sasa. Anakuwa katika elastic ya maleloni fulani. Hiyo chata sasa ya nyoka ndio kokeni yenyewe. Kwa hiyo ni ya kitaalamu, inawekwa kama stika tu. Huwezi jua mtu kwamba anatumia madawa. Watu wamekuwa watundu jamani.
Finished for the day.
Umemaliza kwa leo?
Sir.
Ndio mheshimiwa.
That's all right?
Of course.
Vipi wewe uko salama? Kaambia ndio. Kabla hujaondoka sikiliza. Nahitaji tuweze kushirikiana tuko pamoja. Nimeleta vitu vingi, vitu vizuri tuweze kukaa mezani, najua ni muda mrefu.
Arranged.
Wewe tutakaa hapa tutaweza kupata vitu vitamu kabla hujaweza kuondoka. Kyle,
Thought we should celebrate.
kaa hapo unaweza kusherehekea.
I didn't know which was your favorite, so
Sijajua nini ambacho nakipendelea, lakini nimeleta vingi ambavyo ni vizuri.
call me Harold.
Niite Harold, sio mheshimiwa.
No, I think I'm gonna have this organic.
Mimi nafikiri nitaweza kutumia hizi.
In all the time I've worked for you, I don't think I've ever seen you.
Unajua kwa muda wote tulivyokuwa tukiweza kufanya kazi, sijawahi kukuona hata siku moja ukitabasamu namna hii ama kuweza kuandaa party nzuri kama hii tuweze kusherehekea kwa pamoja.
Yeah.
Is there any vanilla?
Vipi? Sioni vanilla. Kosa. Anataka ice cream wa vanilla. Kwa hiyo vilivyoweza kuletwa na mheshimiwa sio vizuri.
I like all these fancy flavors.
Si unajua ndo kitu ambacho napendelea. Vanilla. Na niletea utoto hapa wa ice cream. Kitu unaokula na mpenzi wako, mimi nikuletee. Umekufa.
You can do is complain.
Oh, no, I'm...
Mheshimiwa, sikuwa na maana kuweza kuuzi. Nimeulizia tu. Nimeulizia hii ni bar.
I can just eat this.
Eti nitatumia hii. Utatumia nini?
Ungrateful little shit.
Piga kitu moja. Kisha kuniletea masuala ya kipumbavu. Piga nyundo za kichwa.
Please stop.
Tafadhali mheshimiwa acha. Naambia kaa kimya na ufe. Che. Kashaanza mambo yake Wood, Harold.
Hey, what's that?
Ulisema nini?
It's just ice cream.
Ice cream.
Die.
Kaa kimya na ufe. Pumbavu. Eti kamua. Juu jamaa kapinda kichaa kabisa. Anaanza kumuita Kyle. Yale Wood aliweza kuambiwa na mzee.
It's okay.
Anajipa matumaini kwamba atakuwa salama.
It's okay.
Yeah, atakuwa salama.
I've been where you're going.
Ni jambo la heri kama utaweza kwenda. Baadaye anaanza kumuita Kyle. Mzee kapinda. Eti Yesu wangu. Yaani kafanya upumbavu mwenyewe alafu anajisikitikia. Oh, we jamani, umekufa Kyle. We Kyle wewe. Haitakaa teja. Haki ya Mungu. Ha?
Jesus.
Yesu wangu. Oh, we Kyle. Kuna watu wamepinda sana. Harold ni mmoja wapo. Mambo yameanza. Disi aliweza kupewa Woody kwamba ataua wote wa karibu kwa upande wake. Kaanza na Kyle. Kosa dogo tu la kuweza kuulizia ice cream ya vanilla.
Hey!
Wewe nyewe polisi mnafanya nini kwenye gari yangu?
What are you doing?
Teja wewe.
Meacham?
Wewe ndo unaitwa Meacham?
Step over here, please.
Sogea hapo mbele kidogo.
What is going on?
Kitu gani kinaendelea?
Here, please.
Sogea hapa.
This your car?
Ni gari yako?
This is
Teja katoka kubugia.
I want a lawyer.
Nahitaji wakili wangu. Wakili?
Mine.
Anasema hiyo sio ya kwangu. Lazima kuna mtu atakuwa ameweza kuniwekea.
Not search my car.
Inakuwaje mmesearch gari yangu bila ruhusa yangu?
Was on the seat.
Sababu ilikuwepo kwenye siti wakati tunapita tuliona.
You think I'm that stupid?
Nafikiri mimi ni mpumbavu.
Turn to the car.
Weka mikono kwenye gari. Weka mikono kwenye gari hapa. Ya kuleta shida na serikali. Kakamatwa akaletwa hospitali. Wamcheki akili yake kama iko sawa. Dokta ambaye anamchunguza anamjua.
Oh my God.
Mungu wangu.
Really?
Hivi ni kweli? Kweli unahitaji kuweza kufanya issue?
What is that gonna do?
Kwani shida iko wapi? Unataka nifanye nini?
You sit there, take no.
Yaani ukae hapo na mimi uanze kunioji kuona kwamba akili yangu mimi ni mbovu. Mnipeleke katika chumba chenu sio cha masaa 72 nikae niweze kutumia dawa za kipumbavu. Mimi sio kichaa.
Why you think you're here?
Sasa unafikiri uko hapa kwa sababu gani?
Because my dad.
Kwa sababu baba yangu kanichezea mimi mchezo wa kifala. Tukana na vidole.
Your dad?
Sababu anajua anamuona babako. Yeah.
This is way too complicated.
Anasema ni kitu ambacho huwezi kuniamini hata kama nikiweza kuambia. Basi niambie, nini unacheza ukijua? Sababu tunajua babako amekufa.
That's the trap.
Anasema ni mtego.
Isn't it? If I start talking,
Nikianza kuzungumza utaniona kama mimi ni kichaa, na pia nikiweza kukaa kimya vile vile utaweza kuniona mimi ni mpuuzi.
So I'm damned if I do.
Nitakuwa mpuuzi kama nikifanya hivyo, na nitakuwa ni mpuuzi kama sintofanya hivyo. Kwa ni bora nikae kimya. Sikuelewi unasema kwamba babako. Babako kivipi na kati babako amekufa?
Out of here.
Anaambia utakapoweza kunitoa hapa nitakupeleka mpaka mahali alipo, na ukweli utaweza kushuhudia wewe mwenyewe binafsi.
That's a risky proposition for a dual diagnosis patient.
Dual diagnosis.
You're an addict and you have
Wewe umechanganyikiwa. Kwa hiyo unataka kuweza kupatiwa dawa. Sababu wote tunaweza kuongea na upuuzi. Nimekwambia hivi babangu yupo.
That the cops found in your car.
Sasa polisi wamekukuta wewe na madawa ya kulevya. Kwa hiyo ni akili ya uteja ndo unazungumza naye hapa. Siwezi kuamini.
Death from cancer.
Babako alikufa na kensa. Kacheka. Kensa? Yupo.
Okay.
Nasema sawa alikufa lakini yupo. Sasa Joy leo akataka kuja kuweza kuchunguza hiyo ghorofa namba 57 ina nini kwenye hili jengo. Joy alikuja tu, lakini kitendo cha kuingia, kumbuka mzee anamuona, na mzee shida yake pia kuweza kuonana na binti yake kumwambia ukweli wote. Sasa sijui itakuwaje kama binti atakapoweza kumuona babake bado anaishi. Kipindi kirefu miaka 13 anajua mzee ni marehemu.
Kafa mara mbili sasa anarejea. Harold Mitchum anampenda sana binti yake Joy Mitchum. Hiyo ni 27. Kafungua mlango wa lifti, anajua lazima binti atapanda. Sasa anamuongoza kiakili kwa sababu kila kitu kiko chini ya control yake. Binti atafuata tu sababu anataka kuweza kuelewa jambo. Hajajua Udi ni sehemu gani alipo. Kwa hiyo kuja kwake kwa naamini ni sehemu labda anawezekana kuweza kumpata Udi. Kumbe ajua anaweza kumuongoza ni mzee. Akazidi kufata. Kila anapopiga hatua mlango unafunguliwa. Anaonekana. Lift nyingine tena inafunguka. Zidi kupanda juu. Hii mitego gani hii? Kaingia tu hivyo hivyo. Anazidi kuzama ndani zaidi. Joy. Paka ndani. Mzee huyo hapo. Du. Mtume simama. Hey!
Daddy.
Baba.
Hello, Joy.
Hello, Joy.
I missed you so much.
Nimekumisi mno.
How are you still alive?
Inakuwaje unaishi?
You were in a casket.
Uliugua kansa na kufa, naambia najua.
I'm so sorry.
Naomba unisamehe. Kwa kipi? Unaishi vipi? Miaka 13 mpaka leo upo hai? Binti baada ya kuguswa ndo akaamini kwamba sio mzuka. Ni baba yake kweli. Alistaajabia mno.
It's okay.
Anamwambia ni salama. Baba.
My Joy.
Binti yangu Joy.
Joy.
She is a fighter.
Sawa, ni mpambanaji.
So brave.
Ila hiyo inaweza ikawa ni pumzi yake ya mwisho, anaweza kuivuta.
Do.
Tufanyeje?
Beyond me.
Mimi sijui Dani.
If she dies,
Atakufa nawe pia utakufa. Akudo anatimba. Sensei, Master. Kali Wings ni mimi.
Sensei.
Sensei. Sumu inatapakaa.
Colleen.
Open the door.
Fungueni mlango.
Relax.
Madam Gao alipomsikia mtu huyo alisema hana biashara hapa, asifunguliwe. Alimwogopa.
How did you get up here?
Umepandaje hapa?
Soldiers everywhere.
Tumefunga kila mahali.
Madam Gao's mercenaries.
Nafikiri watu wa Madam Gao walikuwa wakiweza kuleta shida.
Your window.
Angalia kwenye dirisha lako kule. Kuna wengine walikuwa wameweza kubakia. Sasa fungua mlango, niko hapa kwa sababu kuweza kusaidia.
You have no business here.
Huna biashara yote hapa. Ondoka. Mnafahamiana? Akamfungulia mlango. Akudo. Madam Gao alikuwa na pressure sana.
You should have called me sooner. Who are you?
We ni nani?
My name.
Jina langu naitwa Akudo.
Sensei.
Master.
You came.
Umekuja?
Of course.
Ya, bila shaka ungeniita mapema.
She's dying.
Atakufa.
Help her.
Msaidie mwanamke.
Running out of time.
Nenda kwa wakati.
Iron Fist.
Wewe ni Iron Fist?
Yes.
Ndio.
Then heal her.
Basi msaidie huyo mwanamke.
Talk.
Unazungumzia nini? Nitamsaidia vipi?
What are you waiting for?
Unasubiri nini?
About to fall into a trap you can't.
Anasema ndio hivyo, unaingizwa katika mtego usije ukaweza kumwamini mtu huyo. Nitamsaidiaje huyo mwanamke? Anasema kupitia ngumi yako na moto uliokuwepo katika mkono wako Uwashe, sogea hapo, nitakupa maelezo, ufanye kama nitakavyoweza kukuambia ili kuweza kumsaidia mwanamke. Unawezekano kuweza kutoa nguvu ya moto katika mkono wako? Akaambia ndio. Basi tumia hivyo, kunja ngumi yako na uthibitishe kwamba wewe ni Iron Fist. Mtoto aliguswa na moto, aliiwasha vizuri.
Now,
Sasa fungua ngumi yako,
your fist.
Open your fist, open it. Akaifungua leo, anaiona, shangaa, kwani imekuwa ni simple, anaicontrol, anaiona kila kitu fresh tu, sababu inatokeaga sometime haelewi.
Place over the poison.
Sasa huo mkono wako upeleke katika sumu ya binti na uweze kuitoa. Pitisha huo mkono katika sumu iliweza kutapakaa kwenye mwili wa binti na uitoe.
Focus on it.
Fanya hivyo, ni sumu hatari sana. Tuliza akili yako, tafakari. Utakapofeli na huyu mwanamke atakufa, lakini ukishinda umeokoa maisha yake.
You sense her life force.
Lazimisha kuweza kusaidia maisha yake, hivyo tu.
Use your chi to burn the poison.
Tumia chi yako kuweza kuitoa sumu iliyokuwepo kwenye mwili wa binti huyu. Tunaona kama anawaka moto mzee. Da anatumia nguvu kubwa sana ambayo itamletea madhara hata mwenyewe. Madam Gao kakaa kimya, aliitoa binti akawa fresh Kali Wings.
Sweet Christmas, it worked.
Hey, hakika hii ni Merry Christmas.
You're safe.
Upo salama? Hali ya Dani na yenyewe pia ikachenji pale pale. Vipi?
Yeah,
Upo salama? Anasema ndio.
I'm fine.
Danny?
Alikwenda chini. Dani
Frog in the well never understands.
anasema ndio hivyo, katika ulimwengu mambo anaweza kuyafanya, haelewi nini anachoweza kukifanya. Mkamateni Madam Gao tuweze kuondoka naye pamoja na Dani pamoja na Kali Wings. Claire akashindwa kuweza kuelewa. Wapi unampeleka Madam Gao? Tutadili naye.
We're helping him.
Inabidi tuweze kumsaidia.
I'm going with you.
Nitaongozana naye akamwambia, hapana, una ruksa kuweza kutufuata sisi, wewe baki hapa. Una mamlaka kuweza kwenda na sisi popote pale.
Everything's gonna be okay.
Kila kitu kitakuwa salama Claire. Nitaweza kumsaidia Dani na tarudi.
Damn it.
Nenda wapi sasa? Ndivyo alivyosepa hivyo pamoja na Madam Gao. Lakini kuna dogo alikuwa akiweza kuangalia hili swala sana. Huyu hapa wanamuita nani? Atufahamu wapi alipoweza kutokea, yupo New York City. 28 inakuja mwisho katika sehemu 27 ni Fist na The King. Sina la ziada, bye bye.